Serikali ya kijeshi ya Niger yasema lengo la Macron ni kuzusha machafuko magharibi mwa Afrika. Serikali ya kijeshi ya Niger imelaani kauli aliyotoa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa usiku wa kuamkia Jumamosi na kutangaza kuwa lengo la Macron ni kuzusha machafuko katika eneo la Afrika Magharibi na kuwatia hofu viongozi wa eneo hilo. Serikali ya kijeshi ya Niger imeitaja kauli ya Macron kuwa ni jaribio la kuchochea tofauti za kimbari na kikabila na kuongeza kuwa serikali ya Paris imeiwekea mashinikizo ya jumuiya ya kiuchumi ya nchi za magharibi mwa Afrika ECOWAS kuendeleza mpango wake wa kikoloni. Katika taarifa iliyotolewa na serikali ya kijeshi ya Niger imesisitizwa kuwa tofauti zilizopo kati ya serikali ya Niger na Ufaransa hazihusu uhusiano kati ya watu wa nchi hizo mbili, lakini suala hili linahusiana na kukomeshwa uwepo wa kijeshi wa Paris huko Niamey na kuanzishwa uhusiano wa kuheshimiana na unaozingatia maslahi ya pamoja. Sambamba na mivutano iliyozuka wiki kadhaa baada ya kuondolewa madarakani rais wa Niger Mohamed Bazoum, wizara ya mambo ya nje ya serikali ya kijeshi ya Niger wiki iliyopita ilimpa balozi wa Ufaransa Sylvain Itté saa 48 kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Balozi huyo wa Ufaransa alikaidi agizo hilo na kutangaza kuwa ataendelea kusimamia wadhifa wake, uamuzi ambao ulisifiwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Katika barua iliyotumwa kwa wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa siku ya Alhamisi, maafisa wa kijeshi wa Niger walitoa amri ya kufukuzwa kwa balozi wa Ufaransa nchini humo. Serikali ya kijeshi ya Niger ilitamka bayana kuwa balozi wa Paris hana tena upendeleo na kinga zinazohusiana na hadhi yake kama mfanyakazi wa kidiplomasia wa ubalozi wa nchi hiyo. Lakini polisi wa Niger wanaendelea kuzingira ubalozi wa Ufaransa. Polisi nchini humo wanaendelea kuzingira majengo ya ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey, huku baraza la kijeshi linalotawala nchi hiyo likichukua uamuzi wa kupiga marufuku shughuli za mashirika ya kimataifa na yasiyo ya kiserikali. Ubalozi wa Ufaransa nchini Niger uko chini ya hatua kali za kiusalama baada ya uamuzi wa baraza la kijeshi kumtimua balozi wa Ufaransa na familia yake nchini humo. Jeshi la Ufaransa limeonya dhidi ya hatua yoyote itakayokuwa na madhara kwa wanajeshi au wanadiplomasia wa nchi hiyo huko Niger. Wakati huo huo, utawala wa kijeshi nchini Niger umetangaza kusimamisha shughuli zote za mashirika ya kimataifa na yasiyo ya kiserikali na vile vile mashirika ya Umoja wa Mataifa katika maeneo ya operesheni za kijeshi kutokana na masuala ya kiusalama. Kwa miaka mingi Niger imekuwa ikikabiliwa na machafuko yanayofanywa na makundi yenye silaha katika mikoa ya kusini magharibi iliyo karibu na mipaka ya Burkina Faso na Mali na katika mikoa ya kusini mashariki ya karibu na bonde la Ziwa Chad la mpaka na Niger. Wanajeshi walimuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum walitaja kuzorota hali ya usalama kama miongoni mwa sababu zilizohalalisha mapinduzi yao. Itakumbukwa kuwa Baraza la Taifa kwa ajili ya Ulinzi wa Watani, National Council of the Safeguard of the Homeland CNSP, ambalo liliundwa hivi majuzi na viongozi wa mapinduzi ya kijeshi nchini Niger, limeitaka Ufaransa ihakikishe kuwa ifikapo Septemba 3 iwe imeshaondoa vikosi vya jeshi lake vilivyoko nchini humo. Tarehe 26 Julai 2023, walinzi wa rais wa Niger walifanya mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, na mkuu wa walinzi hao Jenerali Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mpya wa nchi na mkuu wa baraza la mpito. Lakini rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema kwamba yeye huwa anazungumza kila siku na rais wa Niger aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum, na amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba Ufaransa inamuunga mkono Bazoum. Macron amesema maamuzi yoyote yatakayofanywa na Ufaransa yatazingatia ubadilishanaji wa Bazoum. Matamshi hayo ya Macron yalichapishwa katika mtandao wa kijamii wa ikulu ya Elysee ambapo alikuwa akizungumza na wanahabari kusini mwa Ufaransa kuhusu masuala ya elimu. Katika hatua nyingine, viongozi wa kijeshi nchini Niger wameishutumu Ufaransa kwa mwingiliano wa masuala ya ndani ya nchi hiyo baada ya Rais Macron kusisitiza kumuunga mkono Bazoum. Uongozi wa kijeshi unasema haya kupitia taarifa iliyopeperushwa kupitia TV ya taifa na msemaji wake Kanali Amadou Abdramane. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikwambie kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon yaliyomwondoa madarakani Rais Ali Bongo, Jenerali Brice Oligui Nguema amesema anataka kuepuka kukimbilia chaguzi zinazorudia makosa yaliyopita. Katika hotuba kupitia TV Ijumaa tarehe 1 Septemba, Nguema amesema kuwa uongozi wa kijeshi utaendelea kuchukua hatua za haraka lakini kwa umakini kuepuka chaguzi zinazorudia makosa Kwa kuwarudisha madarakani viongozi walioko kwa sasa. Muungano wa vyama vya upinzani nao wametaka utawala wa kiraia. Hayo yanajiri wakati muungano wa vyama vya upinzani wa Gabon umetoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuhimiza viongozi waliompindua Rais Bongo kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia. Msemaji wa muungano huo unaojulikana kama Alternance 2023, Alexandra Pangna, ameeleza shirika la habari la BBC kwamba amefurahia kupinduliwa kwa Bongo, lakini wana matumaini kwamba viongozi wa mapinduzi watakabidhi mamlaka kwa utawala wa kiraia. Muungano huo unashinikiza kuhesabiwa upya kwa kura za uchaguzi wa Jumanne, ukikariri ushindi wa mgombea wa upinzani Albert Ondo Ossa. Wakati huo huo, Nguema amesema kuwa taasisi za nchi hiyo zitazingatia demokrasia zaidi. Katika hotuba, Nguema amesema kuwa agizo la Jumatano la kuvunjwa kwa taasisi hizo ni la muda na kwamba ni suala la kuzipanga upya ili kuzifanya kuwa za kidemokrasia zaidi. Nguema pia ameimarisha mawasiliano na makundi ya kitaifa na maslahi ya kigeni na kukutana na wanachama wa mashirika ya kiraia siku moja baada ya hotuba kwa wafanyabiashara 200 ambao aliwasomea kuhusu rushwa. Lakini mataifa ya Afrika ya Kati yanachukulia vipi mapinduzi Gabon? Muungano wa vyama vya upinzani nchini Gabon umetoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuwahimiza viongozi waliompindua Rais Ali Bongo kukabidhi madaraka kwa utawala wa kiraia. Rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso alikuwa mwenyeji wa mwenzake wa Angola Joao Lourenco ambao walizungumzia mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon. Marais hao wamelaani kile walichokiita unyakuzi wa madaraka kwa nguvu. Sassou Nguesso na Lourenco wamewataka viongozi wa kijeshi kuhakikisha usalama wa Rais Bongo na familia yake. Rais wa Congo Brazzaville ana uhusiano wa kipekee na Gabon. Mwanaye aliolewa na Omar Bongo, rais wa zamani wa Gabon na baba wa Rais Ali Bongo. Congo Brazzaville pia inagawa mpaka wa zaidi ya kilomita 1900 na Gabon. Nchi hizo pia zina mila na tamaduni zinazofanana. Kisaikolojia, watu wanashangilia. Katika mitandao ya kijamii, watumiaji wengi wa internet wa Congo Brazzaville wanahoji zamu yao itafika lini. Hakika, kwa takriban miaka 40 madarakani, Rais Denis Sassou Nguesso ni mmoja wa marais wa Kongo wa Kiafrika ambao bado wako madarakani na nchini humo upinzani haupo kabisa. Sadio Kante Morel, mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya Kongo, amesema mapinduzi ya Gabon yanaibua wasiwasi kwa viongozi wa nchi jirani na kuamsha dhamira ya wananchi wake. Anasema madhara kwa nchi jirani ya Kongo yatakuwepo. Kisaikolojia watu walishangilia kidogo wakidhani labda zamu ya Kongo ya mapinduzi itafika, alisema. Lakini je, ni aibu kwa viongozi wa nchi za Afrika ya Kati? Kwa upande wake, Parfait Moukoko, mwenyekiti wa halmashauri ya mashirika ya haki za binadamu nchini Congo Brazzaville, anasema mapinduzi ya Gabon yataleta ari mpya ya uongozi nchini mwake. Moukoko anasema mapinduzi hayo yanatoa fursa kwa utawala uliopo kubadili utendaji wake kisiasa, kuboresha mapungufu yake na ni somo kutoka kwa kile kinachotokea Gabon na kwingineko. Wanatakiwa kurejesha demokrasia ya kweli na kuandaa uchaguzi wa wazi nchini Congo Brazzaville. Moukoko amesema ukimya wa viongozi wa Congo Brazzaville kufuatia mapinduzi ya Gabon unatokana na aibu walionayo kuhusu uongozi uliofanana na nchi hiyo jirani. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia hali nchini Gabon inafuatiliwa kwa umakini na wananchi pamoja na viongozi. Hata hivyo, mbunge wa chama tawala Steve Mbikayi alisema mapinduzi ya Gabon hayawezi kuchukuliwa kama mkwamo wa kidemokrasia kwa sababu Bongo na familia yake wameiongoza nchi hiyo kwa miaka 56 na hiyo ni aibu kwa bara zima la Afrika. Wabunge wengine mjini Kinshasa pia wamechukua tukio la mapinduzi ya Gabon kukumbusha umuhimu wa kuwepo na taifa la haki. Huko Gabon kwenyewe, kiongozi wa upinzani amesema mapinduzi ya Jumatano ni njama ya familia ya Rais Bongo ya kuendelea kushikilia madaraka. Vile vile nikwambie, Umoja wa Afrika AU umelaani wimbi linaloongezeka la mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Katika taarifa yao kwa vyombo vya habari, Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika limesisitiza haja ya dharura ya kuangaliwa upya ufanisi wa AU katika kutatua janga hilo. Baraza hilo limeelezea wasiwasi wake mkubwa kutokana na kuchelewa kurejeshwa utawala wa katiba katika baadhi ya nchi wanachama wa AU na limesisitiza sana wajibu wa kuongeza juhudi za kuhakikisha kuwa kazi zote za utawala za mpito katika nchi kunatokea mapinduzi ya kijeshi zinatekelezwa kwa muda uliowekwa. Kauli hiyo ya Alhamisi imekuja siku moja baada ya mwenyekiti wa kamisheni ya AU Moussa Faki Mahamat kulaani mapinduzi ya kijeshi katika nchi ya Afrika ya Kati ya Gabon, ambayo ndio nchi ya karibuni kabisa inayoendelea mfululizo wa mapinduzi ya kijeshi barani Afrika. Faki Mahamat amelaani mapinduzi hayo na kuyataja kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa taratibu zilizowekwa na vyombo vya kisheria na kisiasa vya AU. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.